Anasema sahibu alkitab waffaqahu Allah, almu'minu baina ash-shukri was-sabri, mu'min anatakiwa awe baina ya kushukuru na kusubiri. Mu'min anatakiwa awe baina ya kushukuru na kusubiri, kwamba mambo haya ni lazima yampate mu'min. Kuna neema au kuna janga na tatizo. Kwa hiyo awe baina ya mazingira haya mawili, shukurani na subira, shukurani na subira. Haya ukisoma kwenye Al-Qawaid Al-Arba', Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, ukirejea kwenye Al-Qawaid Al-Arba' mwanzoni pale alisema hivi: As'alu Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yatawallaka fi ad-dunya wal-akhirah wa an yaj'alaka mimman idha ubtuliya sabara wa idha u'tiya shakara. Inaanza vipi? Shukrani au subira? Kwanza ngoja, kuna mubaraka tumeiacha. Wa yaj'alaka mubarakan aina kunta. As'alu Allah al-Karim Rabb al-Arsh al-Azim an yatawallaka fi ad-dunya wal-akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aina kunta wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha adhnaba istaghfara fa inna haula'i thalath unwanu as-saada. Hii ndio mahali shahidi hapa, kwa maana kuna kitu cha tatu hapa kinatakiwa kiwepo kwenye kichwa cha habari. Hatumkosoi Sheikh mtunzi wa kitabu, la ilaha illa Allah, lakini tunataja mambo ambayo kwenye maisha yetu lazima tuyapite. Anasema namuomba Allah mtukufu, Mola wa arshi tukufu, akujalie wewe yatawallaka fi dunya wal akhirah, ayatawalie mambo yako ya dunia na ya akhira. Wa yaj'alaka, na akujalie wewe mubarakan, ni mwenye baraka, aina makunta, popote ulipo. Manake una manufaa, kama vile mvua inaponyesha hunufaisha, na wewe uwe hivyo hivyo. Wa yaj'alaka, na akujalie wewe mimman, kuwa ni miongoni mwa wale ambao idha u'tiya, anapopewa kipawa, neema, baraka, fanaka, kheri. Mimman idha u'tiya, kuwa ni miongoni mwa wale ambao anapopewa shakara, anafanyaje? Anashukuru. Kwa shukurani inakuja baada ya kipawa. Wa idha btuliya, na akitahiniwa mitihani, akisibiwa kwa maswaibu, sabara, anafanyaje? Anasubiri. Kwa hiyo mawili tumeshasoma, muumini awe baina shukri wa sabri, awe baina shukurani na subira. La tatu ambalo haliko kwenye kitabu hapa, ila amelitaja alimamu Muhammad rahimahullah, wa idha adhnaba, na uwe miongoni mwa wale ambao anapofanya kosa, anapotenda dhambi, istaghfara, anaomba msamaha. Fa inna haulai thalatha, kwani hakika mambo haya matatu, kushukuru baada ya kupewa, kusubiri baada ya kutahiniwa, kutubu baada ya kukosea, haya matatu haya unwanu saada, ndiyo unwani ya maisha mazuri na saada ya dunia na ya akhera. Na haya matatu sote tunayapitia, hatuishii tu kwenye shukurani na subra, na maghfira kadhalika. Tumeelewana vizuri eh? Kwa Muislamu au mu'min anapita kwenye haya mambo matatu. Al-abd muqallabun baina thalathi ahwal, mja anageuzwa geuzwa kwenye hali tatu. Ni'matun wasila, neema ambayo inamuunga. Musibatun fasila, mtihani unaomkata. Sayi'atun hasila, dhambi lenye kupatikana. Wanapita hapa kwenye matatu haya. Basi yeyote atakayeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu kumshukuru Allah, aishi kwenye shukurani. Na yeyote atakayetahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu juu yake awe na subra.
Na yeyote atakayemkosea Allah subhanahu wa ta'ala na akatenda madhambi, ni wajibu juu yake afanye istighfari. Haya matatu ukiwa nayo umefaulu. Umeshukuru kwenye kipawa, umesubiri kwenye mtihani, umetubu kwenye makosa. Allah akikujalia haya matatu kwamba uko nayo, alhamdulillah. Hiyo ni unwani ya kwamba wewe ni said. Hiyo ni unwani kwamba wewe ni said. Faminhum shaqiyun wa sa'id. Wewe ni sa'id, sio shaqi. Kwa hiyo mu'min yupo baina ya haya mambo matatu haya, baina shukri wasabri wal istighfar. Fahir eh? Naam. Nini maana shukrani? Kushukuru ni nini? Ma maana shukr? Ma maana shukri? Nini maana shukuru? Ya shukrani. Ashukru kama alivyosema al-Imam Az-Zajjaji Abu al-Qasim Az-Zajjaji, mwanazuoni wa lugha, kwenye kitabu chake Ishtiqaqu Asma'illah, Ishtiqaqu Asma'illah, Al-Imam Az-Zajjaji akizungumzia shukuru anasema shukurani muqabalatul mun'imi ala fi'lihi bithana'i alayhi. Shukurani ni kumkabili mneemeshaji kwa tendo lake la neema, bithanai alayhi, kwa kumzungumza kwa uzuri, wa qabulu ni'matihi, na kuikubali neema yake, wa i'tirafu biha, na kuikiri kwamba hii ni neema. Mun'im anaweza akawa ni Allah, mun'im anaweza akawa ni mtu, kwamba kuna kitu kimetokea kwenye mikono ya huyu, kuna neema yake, huyu ni mun'im wako. Allah amezungumza kwenye Qur'ani, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, ndio, alafu wa an'amta alayhi. Kwa hiyo Allah ni mun'im na Rasul ni mun'im alayhi salatu wassalam. Kumbuka Muhammad uliposema kumwambia yule ambaye an'ama Allahu alayhi, Allah amempa neema, amemneemesha, kamneemesha kwa hidaya ya Uislamu. Wa an'amta alayhi, na wewe pia una neema zako kwake, umemneemesha kwa kumbainishia. Allah akamuongoza hidayatut tawfiq, na kutoka kwako kapata hidayatul bayani wal irshad dhahiri, bali na umemuozesha pia, naam, bali pia umemwacha huru. Nani huyo? Zaid huyo Ibn Haritha, babake Usama, na ndiye sahaba pekee ambaye katajwa kwa jina kwenye Qur'an, kwa jina lake kabisa. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Kwa Allah ni mun'im, Rasul ni mun'im. An'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, amsik alayka zawjaka, baki na mkeo Zainab. Wattaqillaha, na muogope Allah. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, na umeficha Muhammad kwenye nafsi yako dhamira kwamba akimwacha Zaid utamuoa Zainab, umeficha hilo, lakini Allah atalidhihirisha. Alipomaliza haja yake Zaidi kwa Zainab, tumekuozesha sisi Muhammad, ni mkeo huyo Zainab. Kaozeshwa kutoka juu ya mbingu saba, mpaka akawa Zainab anajifaharisha kwa wanawake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake wenza wenzake, akiwaambia zawajakunna ahalikunna, nyinyi mmeozeshwa na wazee wenu. Aisha babako Abubakri, wewe Hafsa umeozeshwa na Umar, wewe na nani na nani. Mimi zawajani Allahu min fawqi sab'i samawati, ndoa yangu kutoka mbinguni, mmeozeshwa na Allah kutoka juu ya mbingu saba.
Kwa hiyo mun'im, mahalu shahid, an'ama Allahu alayhi wa an'amta. Kwa hiyo kuikabili neema ya mun'im kwa lile tendo lake la neema yake kwako, kalizungumza kwa uzuri, ukakiri kwamba alhamdulillah, bwana fulani amenisaidia, bwana fulani jazakallahu khaira bwana, wallahi da ndugu yangu Allah kulipe khairi bwana, sina la kukwambia. Tayari ni shukurani hiyo dhahiri eh? Naam. Na kushukuru kuna nguzo tatu. Nguzo ya kwanza, i'tirafu al-abdi bin ni'ma, ni mja akiri kwamba kile kipawa alichopewa ni neema, kwamba hii ni neema, nimeneemeshwa kwenye moyo wake. Akiri kwamba hii ni neema kwenye moyo, kwamba hii ni neema, nimeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna nyinyi neema yoyote ila neema hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sura gani? Ma bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Nataka namba, kuna wengine wanaandika namba, mtoto hapa tabu tusipotajia namba. Nahli 53. Nahli 53. Ma bikum min fama bikum min ni'matin famin Allah. Kwa hiyo ukiri kwamba hii ni neema kwenye nafsi yako na kwenye moyo wako. Hiyo ni nguzo ya shukurani. Na imekuja hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliyotaja al-Imam Muslim rahimahullah, anasema mutira an-nasu ala ahdi rasulillah, watu waliletewa mvua zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbaha minan nasi shakir, wako watu wamepambaukiwa wakiwa ni wenye shukurani. Wa minhum kafir, na wako ambao hawana shukurani. Qalu, wakasema, au qalu, ni wale waliosema, hadhihi rahmatullah, hii mvua hii tuliyopewa hii ni rahma kutoka kwa Allah. Kwa wamekiri kwamba hii ni neema. Hawa ndio wenye shukurani. Kwa hiyo katika nguzo za kushukuru ni kuitakidi kwamba hii ni neema kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo ya pili ya shukurani, atahaddathu bin ni'ma, kuizungumzia, kuihadithia ile neema, kuihadithia ile neema na kuizungumza kwa uzuri ile neema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ad-Duha aya 11, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ihadithie. Ama hadithi inasema alaikum bilkitman, jilazimisheni kuficha ficha, fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwani kila neema inampata wa kuihusudu. Haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri eh? Japo si vibaya ukaficha baadhi ya mambo yako kwa ajili ya kuchelea vijicho vya watu na hasadi zao. Wanasema ahlul ilmi, wa hadha yashmalu an-ni'ama ad-diniyya, na hizi neema ambazo tutatakiwa tuzihadithie hukusanya neema za kidini, wa dunyawiya, na neema za kidunia. Haya amesema al-Imam Saadi. Kwa maana msifie Allah kwenye neema hizo. Wa khassisha bidhikri, na uitaje kwa hiyo neema kwa umaalumu wake, ikiwa kuna maslahi ya kufanya hivyo. Wanasema in kana hunaka maslaha, ikiwa kuna maslahi ya kufanya hivyo. Wa illa, kinyume chake, kama hakuna maslahi, fahaddith bi ni'ami llahi ala al-itlaq, wewe katika hali ya kuhadithia neema hiyo zihadithie tu neema za Allah kwa ujumla. Fa inna at-tahadduth bi ni'mati llahi, kwani hakika kuzizungumzia neema za Allah kwamba alhamdulillah, Allah ana tawfiki bwana, Allah anawapa ndugu zake, anawapa Waislamu, Allah amewajalia ahlus sunnah wal jamaa. Umeshindwa kujitaja wewe kwa neema fulani, lakini unasema Allah anawajalia waja wake, alhamdulillah. Kuzihadithia neema za Allah da'in li shukriha, hilo hupelekea watu wazishukuru na hupelekea mioyo ikawa na mapenzi kumpenda aliyeneemesha. Fa innal quluba, kwani hakika mioyo, majbulatun ala hubbil muhsin, zimeumbwa nyoyo katika kumpenda anayezifanyia wema na ihsani. Kwa hiyo unaweza ukachagiza kwenye maneno yako watu wakaendelea kumpenda Mola wao, ukawa na mchango wako kwenye kuza hadithi ya neema. Haya ameyasema Alimamu Saadi akitafsiri aya hiyo ya 11 ya sura Ad-Duha. Nguzo ya ngapi hiyo ya shukrani? Ambayo nguzo gani inaitwa? Kuhadithia neema. Nguzo ya mwisho na ya tatu katika nguzo za kushukuru, taskhiru an-ni'mati fi ta'ati Allah, kuzitumia neema katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuzitumia neema za Allah katika yale anayoyapenda mwenyewe subhanahu wa ta'ala na yale anayoyaridhia. Dalili yake aya suratu Sabai, Allah anasema ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawab wa quduri rasiyat i'malu ala Dauda shukra. Aya 13 ya suratu Sabai. Allah anasema akiwazungumzia majini na Suleiman, ya'malu na Daud na Suleiman, ala Daud, Suleiman bin Daud, ya'maluna lahu ma yasha'u, wanamfanyia kazi Suleiman azitakazo, mimma mahariba, ikiwemo kutengeneza misikiti na nyumba za ibada. Maharib, misikiti, maana yake masajid lilibada. Watamathila, na mapicha, namtengenezea mapicha kwa kutumia shaba, kutumia vioo. Wajifanin kaljawabi, wajifanin, na masinia makubwa. Jifan, qas'a, qisaa, masinia mapana yale pia wanamtengenezea. Kaljawabi, makubwa, kaljawabi, kama vile mahodhi kwa ukubwa wake. Wa quduri rasiyat, na wanamtengenezea masufuria au vyungu, rasiyat, vilivyothibiti visivyohamishika kwa ukubwa wake, masufuria makubwa. I'malu ala Dauda shukra, enyi familia ya Daudi, i'malu ala Dauda shukra, fanyeni ya kumshukuru Allah kwa yale aliyokupeni, simamieni taa zake, tekelezeni amri zake. Wa qalilu min ibadi ash-shakur, na ni wachache mno miongoni mwa waja wangu wenye shukurani. Na katika hao wachache Daudi alikuwa ni miongoni mwao, ambaye alikuwa akishukuru sana kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufanya taa kwa neema za Allah alizotupa. Hii ni nguzo ya ngapi ya shukurani? Ya tatu. Mu'min anakuwa baina ya kushukuru na baina ya kusubiri. Nini maana ya kusubiri? As-sabru, sabru kilugha al-habs, al-habs kuzuia. Kisharia habsu nafs, kuizuia nafs ala thalathati umuri, juu ya mambo matatu. Kuizuia nafsi juu ya mambo matatu. Kuizuia nafsi ibaki kwenye kutenda taa, kuizuia nafsi ijiepushe na makatazo, kuizuia nafsi kutokamana na kufanya yanayokiuka subira. Zile aina tatu za subra: sabrun ala ta'ati llah, sabrun an ma'siyati llah, sabrun ala aqdari llahi almu'lima. Hizo ndio, hii ndio taarifu ya subra, kuizuia nafsi kwenye mambo matatu hayo. Hiyo ndio subra kisheria.
Almu'minu baina shukri wasabri, mu'mini yupo baina ya kushukuru na kusubiri. Tukaongeza kadhalika la nini? La kufanya istighfar. Sababu imma upewe neema ya Allah, na hakuna ambaye hajaneemeka kwa neema zake, atakiwa ashukuru. Hakuna ambaye hajapata msiba wote, uongo, atakiwa asubiri. Hakuna ambaye hajatenda dhambi, atakiwa atubu. Dhahiri eh? Hadithi ya 15 ni hadithi ya Suhaib Ar-Rumi. Suhaib ndio mara ya kwanza tunampata kwenye hii hadithi, kwenye hizi hadithi. Kwa hiyo kuna haja kumjua Suhaib kwa mukhtasar. Au tushamsoma Suhaib? Suhaibu anaitwa Suhaibu ibn Sinani, ibn Sinani ibn Maliki. Na imesemwa ni Khalid ibn Amri bin Uqail, na imesemwa ni An-Namiri huyu, na imesemwa sio kwa hayo. Namiri ni koo wake An-Namiri, Abu Yahya. Mama yake anaitwa Salma, Salma bintu Qa'id, Qaf Ain Ya Dal, Qa'id, kama alivyosema Imam Dhahabi. Na ni katika ukoo wa Bani Malik bin Amri bin Tamim, wa huwa Rumi, na anaitwa Rumi, Mroma. Kwa nini ameitwa Mrum wakati yeye sio Mrumi, ni Mwarabu? Aliitwa hivyo kwa sababu Warumi walimteka saghiran, alipokuwa mdogo walimteka, wakamchukua mateka. Al-Imam Dhahabi amebainisha kwamba subia min qaryati Nainawa min a'mali al-Mawsil au Mawsil, alitekwa kwenye kijiji kinaitwa Nainawa ambayo sasa hivi ni mji mkubwa huko kule Iraq, Nainawa, alipotekezea yule anajiita nani, Abu Bakar al-Baghdadi al-Halik. Nainawa katika mji wa Mawsil alitekewa hapo Suhaib akiwa mdogo radhiallahu anhu. Anasema Ibn Saadi, na alikuwa baba yake na ami yake ala al-Ubulla min jihati Kisra, alikuwa baba yake wa ammuhu. Amesema hivi Ibn Saadi, wa ammuhu, lakini ukisoma kwenye Siyar A'lam Nubala ameweka shaka, alikuwa baba yake au ammuhu au ami yake sehemu inaitwa Ubulla, akiwa ni amil wa mfalme Kisra, mtumishi wa mfalme Kisra. Mmoja ima ni baba yake Suhaib au ami yake. Haya amesema Imam Dhahabi, na pia imekuja kwenye Al-Isti'ab ya Ibn Abd al-Barr. Na makazi yao yalikuwa jirani na mto Dijla kule Iraqi, katika upande wa Mosul. Kwa hiyo alipochukuliwa Suhaib akiwa mdogo, ametekwa, akachukuliwa na Warum. Fasara Alkana, akageuka kuwa Alkana, alif lam kaf nun, Alkana. Ana ulimi mzito akiongea Kiarabu, sababu alikaa kwa Waajemi wasio kwa Waarabu. Hakuwa anazungumza Kiarabu cha ufasaha, haukuwa umenyooka ulimi wake, kwa sababu ameathirika na makuzi ya mahala kwingine. Na wanasema al-insanu ibnu al-bi'a, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Kisha akanunuliwa kama vile mtumwa, na wakati sio mtumwa, akanunuliwa na bwana mmoja katika ukoo wa Kalbi. Fabaahu bimakka, akaenda kumuuza Makka. Fashtarahu, kule Makka akanunuliwa na nani? Abdullahi ibn Judaan, ambaye ni mkarimu wa watu wa Makka. Abdullah ibn Judaan anasifika, Quraish, sakhi, mtoaji, mkarimu, hamrudishi mtu. Washairi wakitaka kupata kipawa Wanakwenda wanamzungumzia beti mbili tatu, anawapa, akiwemo Umayya ibn Abi Salt. Alikuwa anakwenda akitaka kumtoa fedha huyu Abdullah ibn Judaan, anamsifia sifia tu. Na katika aliyomwambia siku moja, aadhkuru hajati am kad kafani hayauk inna shimataka alhayau idha athna alayka mar'u yawman kafahu min ta'arrudhihi athana, nitaje shida yangu au initoshe haya yako na aibu yako. Yani nitaje shida yangu au ile haya yako itanitosha. Wewe una haya wewe, inna shimataka alhayau, wewe una haya wewe. Ashajua huyu anataka kitu, basi mpeni mpeni mpeni. Sasa ahlul ilm wanajenga hoja kwa hii bait kwamba angalia, huyu ni makhluk, huyu ni makhluk, kwamba akisifiwa anajua kwamba huyu anataka. Vipi Allah? Akijenga hoja kwamba watakiwa wewe umsifie Mola wako, ya Allah, ya Karim, ya Rahman, anajua mja wangu ana jambo. Ikiwa mwanadamu anaelewa, Umayya nani, Abdullah bin Judaan, Sembusa aliyemuumba Abdullah bin Judaan, umeelewa? Aliponunuliwa na Abdullah bin Judaan, mkarimu huyu ambaye Mtume swalla sallam kabla ya kutumwa aliwahi kushiriki kikao nyumbani kwa Abdullah bin Judaan, akasema maneno zama akashakuwa Mtume alayhi salatu wasalam, anasema shahidtu ma'a umumati halifan fi dari Abdullah bin Judaan ma awaddu anna li bihi humurun na'am walau du'itu ilayhi fi al-islam la ajabtu. Nilihudhuria na ami zangu kwenye kikao kinacholenga mshikamano wa Makuraish katika hali ya kuwanusuru wanaodhulumiwa zama hizo, nilikuwepo kwenye kile kikao. Ninachotamani ni kwamba mimi kwa kikao kile nitapata humurun naam, ngamia wekundu walionona, na lau ningeliitwa tena kwenye nyumba ile ile kwa mtu yule yule ambaye hakuwa Muislamu, kwa malengo yale yale ambayo ni kuwanusuru watu, ningeitika wito. Walau du'itu ilayhi fil islami la ajabtu. Nyumbani kwa Abdullah bin Judaan Mtume alifika alayhi salatu wassalam. Aisha anamuuliza Mtume sallam, Abdullah bin Judaan alikuwa ni mkarimu lakini hakuwa Muislamu, ataingia peponi? Akamwambia hapana, hajawahi kusema rabbi ghfir li khati'ati, ewe Allah nisamehe madhambi yangu, hajawahi kusema. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo akanunuliwa na Abdullah bin Judaani, na Abdullah bin Judaani fa'ataqahu, akamwacha huru. Na imesemwa kwamba alikimbia kutoka Rumi mpaka Makka. Alipofika Makka akachukua udugu kwa Abdullah bin Judaani, udugu wa kujinasibu kwa Abdullah bin Judaani. Na alikuwa mweupe weupe uliochanganyikana na wekundu, na wekundu kwake ulikuwa ni zaidi umbile lake hilo. Alikuwa na nywele nyingi radhiallahu anhu. Zilipofikia nywele zake kuwa na mvi, akawa anapaka hinna radhiallahu anhu. Na alikuwa Suhaibu Rumi ni miongoni mwa Waislamu mustadhafin, wanyonge, walikuwa wakiteswa na kuadhibiwa pale Makka, hawana watu. Walikuwa miongoni mwa walioadhibiwa kwa ajili ya Allah, akiwemo yeye, akiwemo Ammari, akiwemo Abu Faidi, akiwemo Amir bin Fuhaira na watu wengine. Na juu yao wanasema ahlul ilmi imeshuka ile aya ya 110 ya suratu An-Nahl. Allah anasema thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Kisha hakika Mola wako kwa wale waliofanya hijra baada ya kuwa wamefitiniwa juu ya dini zao, wamefitiniwa na makafiri wa Makka, wakiadhibiwa ili warejee kwenye ukafiri, lakini wao walithubutu na wakabaki katika dini yao ya Kiislamu. Thumma jahadu, kisha wakapigana jihad, wasabaru, Na wakasubiri. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Mola wako Muhammad baada ya yote hayo, baada ya hijra walioifanya, baada ya fitna waliofitiniwa na wakasubiri, baada ya jihad, atawapa msamaha mkubwa kabisa na atawarehemu. Alihama huyo Suhaibu bin Sinan Rumi kuelekea Madina pamoja na Ali bin Abi Talib, wakiwa ni watu wa mwisho mwisho kuhama kuelekea Madina. Walikuwa katika nusu ya mwezi wa Rabiul Awwal, mfungo 6. Ilikuwa ni kipindi hicho katika ule mwaka ambao watu walifanya hijra. Amehudhuria vita vya Badri huyo Suhaib, amehudhuria vita vya Badr na mapambano yote yaliyopiganwa baada ya vita hivyo. Alipochomwa Umar kwenye swala na silaha yenye ncha kali, alipochomwa Umar kwa silaha yenye ncha kali na Abu Lu'lu'a al-Majusi, alimfanya Suhaibu Rumi ndiye naibu wake anayemkaimu katika kuwaswalisha Waislamu, mpaka waafikiane watu wa shura aliowateua Umar kwamba hawa ndio watu wa shura, wakae waangalie nani atakayekuwa khalifa. Kipindi ambacho bado hawajapata maazimio juu ya hilo, atakayewaswalisha Waislamu ni Suhaibu Rumi, na alikuwa akisifika kwa sifa ya ukarimu wasamaha na kusamehe, radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Mujahid, awwalu man adhhara al-islam sab'a, wa kwanza kabisa waliodhihirisha Uislamu pale Maka walikuwa ni watu saba. Ni Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kisha Abu Bakri, kisha Bilal, kisha Khabbabu ibn al-Aratti, kisha Suhaib ibn Sinan ar-Rumi. Haya ameyataja al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala. Ama Mtume wa Allah yeye kwa nini kadhihirisha kwa wazi kabisa sallallahu alaihi wasallam? Famana'ahu ammuhu, alikuwa akikingiwa kifua na ami yake Abu Talib. Wa amma Abu Bakri, kwa nini alidhihirisha wazi? Famana'ahu qaumu, alikuwa akikingiwa kifua na watu wake. Wengine walioadhibiwa hawa waliobakia, akiwemo Suhaib. Walivalishwa na makafiri wa Kikuraishi ngao za vita za chuma, alafu wakawaweka kwenye jua. Kwa ile ngao ya chuma waliovaa, jua linalowapiga kwenye jangwa lile ambalo kama lafahamika joto lake, wakawa kwenye mazingira magumu kabisa, radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Suhaibu Rumi ana hadithi takriban 30. Imamu Muslim rahimahullah katika hadithi 30 za Suhaibu amepokea hadithi 3. Amefariki Suhaib katika mji wa Madina katika mwezi wa Shawwal mwaka 38 akiwa na umri wa miaka 70, radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Rejea Siyar A'lam an-Nubala, rejea Al-Isti'abu ya Ibn Abd al-Barr. Tunaingia kwenye hadithi sasa. Anasema an Suhaib ibn Sinan, kutoka kwa Suhaib mtoto wa Sinan radhiyallahu anhu, qala, amesema Suhaib, qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje ya jambo la muumini, ajabu iliyoje ya jambo la muumini. Kwenye riwaya mtume amesema ajibtu li amri almu'min, mimi nimestaajabu, yani mtume mwenyewe anastaajabu, nimestaajabu kulistaajabia jambo la muumini muislamu, yani mambo ya muislamu yanastaajabisha kabisa. Kulikoni? Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yake yote kwake yeye ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hilo haliwi kwa yeyote isipokuwa tu kwa muumini. Hii ni dalili juu ya fadhila ya imani tuliyokuwa nayo na dini ya Kiislamu tuliyokuwa nayo. Haliwi kwa yoyote ila kwa muumini aliyemwamini kwamba Allah ni Rabba na Mtume Muhammad kuwa ni nabia, aliamini kwamba al-Islam dina.
In asabatuhu sarra'u, kama muislamu huyu atapatwa na la kufurahisha. In asabatuhu sarra'u, kama atapatwa na la kumfurahisha ambalo humsababishia sururi, sarra, iwe ni neema ya kidini, Allah akamneemesha ilmu, amemaliza ibtidaiya, alhamdulillah, amefaulu vizuri mutawassita, alhamdulillah, ametoka vizuri kwenye halqa, ameelewa mstawa wa kwanza, mstawa wa pili, Allah akamneemesha. Neema iwe ya kidini kama vile ilmu, au ya kidini kama vile al-amalu salih, kwamba amefanya jambo fulani jema analolipenda Allah na kuliridhia, au iwe ni neema ya kidunia, Allah amempa mali subhanahu wa ta'ala, Allah amempa watoto, alhamdulillah, amepata mke, amehangaika sana kapata chaguo la nafsi yake. In asabatuhu sarra'u, kama atapatwa muumini huyu na la kumfurahisha, shakara, anashukuru. Kwa hiyo kuna himizo hapa kwamba watu washukuru wanapopatwa na yale wanayoyapenda, kwa sababu mwanadamu akimshukuru Mola wake subhanahu wa ta'ala juu ya neema aliyomneemesha, hilo huwa ni miongoni mwa sababu za kuzidishiwa neema juu ya neema juu ya neema. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala aya ya 7 ya surat Ibrahim, anasemaje al-Maula al-Karim? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbukeni alipotangaza Mola wenu akasema, kama mtashukuru juu ya neema zangu za kidunia za kidini, la azidannakum, wallahi nitakuzidishieni. Lamu imekaa mahala pa kiapo, kana kwamba Allah ameapa, wallahi la azidannakum, wallahi nitakuzidishieni. Kwa hiyo umeshukuru juu ya nini? Juu ya neema, si ndio? Wanasema wanawazuoni, na kule kushukuru juu ya neema, si umeshukuru kwenye neema uliyopewa na Allah, tendo kwamba umeshukuru ni neema nyingine pia hiyo, wadaiwa shukurani. Kule kushukuru neema ni neema hiyo pia, na ukashukuru tena juu ya ile ni neema pia. Maanake yani wewe huishi kutakiwa kumshukuru nani? Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mshairi, idha kana shukri ni'matallahi ni'matun alayya lahu fi mithliha yajibu shukru fakaifa wuqu'u shukri illa bifadlihi wa in talat al-ayyam wattasala al-umru idha massa as-sarra'a amma sururuha wa in massa bid-dharra'i a'aqabaha al-ajru. Mshairi anasema ikiwa kushukuru kwangu juu ya neema ya Allah ni neema ambayo iko juu yangu, lahu fi mithliha yajibu shukru, basi na yeye Allah anastahiki kushukuriwa tena. Ikiwa kule kushukuru kwangu juu ya neema ni neema, basi mimi na dhima kwake yeye kumshukuru tena kwa neema hiyo ambayo kwamba nimepata, ya kwamba nimemshukuru kwenye neema ikawa ni neema, basi pia mimi natakikana niendelee kumshukuru subhanahu wa ta'ala. Na ukishukuru kwenye hilo, hiyo pia ni neema nyingine, itakiwa pia uifanyie nini? Shukrani nyingine. Wewe utabaki kwenye kumshukuru Allah mpaka wafa. Wa in asabatuhu darra'u, na kama atapatwa na dhara, ima maradhi, ufakiri, balaa, mtihani, misukosuko, mazonge kadha, kila ambacho kwamba hakipendezi kwenye nafsi. Sabara, Muislamu muumini huyu ambaye hustaajabisha jambo lake, anasubiri, anakuwa na subra juu ya kadari za Allah zinazoumiza, na amekaa anasubiri faraja kutoka kwa Mola wake, bali wakati huo huo ana yahtasibu al-ajra, anataraji ujira kutoka kwa Mola wake juu ya mtihani aliyompa na subra anayoifanya. Naam, na kwamba anamsubiri Mola wake na anamkimbilia yeye Mola wake amuondoshee hilo balaa.
Fakana khairan lahu, ikawa ni kheri kwake yeye. Akipatwa la kumfurahisha, shakara, na shukuru, fakana khairan lahu, kushukuru kwake ni kheri kwake, atazidishiwa. Wa in asabathu dharra'u, akipatwa na dhara, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, kusubiri kwake kunakuwa na kheri kwake yeye. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wenye subra malipo yao pasi na hisab. Na wanasema ahlul ilmi, hadha am fi jamii anwa'i sabri, hili la ujira huu na malipo haya limeenea kwenye aina zote za subra. Amefanya subra kwenye taa, amefanya subra kwenye maasiya, amefanya subra kwenye aqdari llahi almu'lima. Yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yule na yule na yule, mwenye subra ya kwanza, mwenye subra ya pili, mwenye subra ya tatu, wote hawa yuwaffa, wanalipwa ujira wao pasi na hisabu. Aya ya 10 ya suratu Az-Zumar. Tumemaliza hadithi, rawahu Muslim.